Vijana wawili ambao ni Joseph Mrindoko pamoja na Jackson Kabalo leo hii wameachiliwa huru katika mahakama ya hakimu mkazi iliyopo mkoani Arusha, ambapo ilikuwa ni siku ya kutajwa kwa kesi yao na kukamatwa tena na askari wa jeshi la polisi nje ya chumba cha mahakama hiyo, baada ya upande wa jamhuri kusema kwamba hawana nia ya kuendelea na kesi hiyo. Baada ya vijana hao kukamatwa na askari wa jeshi la polisi, walifikishwa katika mahakama ya wilaya ya Arumeru na kusomewa mashtaka yale yale ambayo ni kuchapisha taarifa za uongo kinyume na kifungu cha 16 cha sheria ya makosa ya mtandao, na kosa la pili ni kutoa maudhui mtandaoni bila kuwa na leseni kinyume na kifungu cha 116 cha 3b cha sheria ya mawasiliano ya kielektroniki pamoja na posta. Mwendesha mashtaka wa serikali Mahfudhi Mbagwa akiwasomea hati ya mashtaka watuhumiwa hao katika mahakama ya wilaya ya Arumeru mbele ya hakimu Sedoeka amesema kuwa kati ya tarehe 23 mwezi wa 4 mwaka 2025 wakiwa na nia ya kupotosha jamii walichapisha taarifa ambazo sio za kweli kwenye mitandao ya kijamii, ikinukuliwa ikisema kwamba mimi ninachokiona Wachina wataendelea kuja na sasa hivi nasikia tena wamewapa reli ya Tazara, tumebakiza kuwapa Ikulu waiendeshe, kwa sababu tumetoa reli, tumetoa mwendo kasi, tukawapa kilichobaki ni kuwapa TANESCO na Ikulu. Maelezo ya kosa la pili inaelezwa kwamba ni kuchapisha taarifa kwenye mitandao ya kijamii ya Facebook, Twitter, Instagram na YouTube bila kuwa na leseni kutoka Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA, kosa ambalo wanadaiwa kulifanya kati ya Januari 2023 hadi Juni 2025, ambapo ameeleza kwamba upelelezi katika kesi hiyo haujakamilika. Baada ya watuhumiwa kusomewa mashtaka hayo, wakili wa upande wa utetezi amepinga kitendo cha washtakiwa kuachiwa na kukamatwa kwa kuwa shauri hilo sio geni na ilikuwa katika mahakama ya hakimu mkazi kwa ajili ya kutajwa, lakini limeondolewa mahakamani hapo na kuiomba mahakama kuachia huru hadi pale upelelezi utakapokamilika. Wakili wa upande wa jamhuri akijibu hoja hizo amesema sheria hiyo haijasema kwamba watuhumiwa wanatakiwa kuachiwa baada ya kukamatwa kuna kufunguliwa mashtaka yale yale. Baada ya mabishano hayo, hakimu alikuwa akisikiliza shauri hilo aliahirisha kwa muda wa dakika 5 kupitia vifungu pamoja na hoja zilizotolewa ikiwemo mapingamizi hayo, ambapo amesema kwamba kwa sababu kesi hiyo ilikuwa kwenye mahakama nyingine na haijasomwa katika mahakama hiyo, hivyo hawezi kuachia, ambapo amewataka upande wa jamhuri kukamilisha upelelezi, la sivyo atalifutilia mbali shauri hilo. Watuhumiwa wote wawili wamepatiwa dhamana kwa kila mmoja kuwa na wadhamini wawili na fungu la dhamana ya shilingi milioni 3, huku hakimu alikuwa akisikiliza kesi hiyo kuahirisha kesi hiyo hadi Agasti 13 mwaka 2023, ambapo kesi hiyo itaanza kusikilizwa katika mahakama hii. Vijana hao ambao wanaunda kundi la mtandaoni linalojulikana kwa jina la Wachokonozi walikamatwa Juni 20 mwaka 2025 wakiwa katika kijiji cha Maji ya Chai kilichopo kata ya Maji ya Chai wilayani Arumeru mkoani Arusha, ambapo walifikishwa mahakamani na kusomewa mashtaka hayo.
Mimi naitwa Wakili Muyela, natoka Muyela and Company Advocate. Mheshimiwa kwa busara kubwa sana alitutaka tupumzike kwa muda wa dakika 5 ili na yeye akafanye majumuisho kwa kupitia sheria na kusoma vizuri hivyo vifungu. Na tuliporejea alikuja na hoja kwamba sheria hiyo ya mwenendo wa makosa ya jinai ya kifungu namba 92 kifungu kidogo cha 3 imezungumzia kama fakti zitakazorudishwa ni zile zile, haijazungumzia swala la mashtaka kwa maana ya charge. Kwa hiyo akasema yeye aonavyo, on her opinion, kwamba bado shauri hili halijasomwa fakti zake, na hatuwezi kujua fakti zilizotoka kwenye mahakama nyingine na hapa zilizoletwa ni zile zile ama ni zingine. Kwa mantikio anakosa kutoa uamuzi wa kuachia au kuona kwamba kuna namna yote ile sheria itakuwa imevunjwa katika kuwakamata. Kwa hiyo labda katika kuliweka sawa tu amesema tarehe itakayopangwa kuja ni lazima upande wa mashtaka wawe wamekamilisha ushahidi, wasome majumuisho yao ya awali na Kesi iendelee.
Kesi hiyo imeahirishwa hadi Agasti 13 mwaka 2025 ambapo itakuja hapa mahakamani kwa ajili ya kusikilizwa. Ripoti za Ayo TV pamoja na millardayo.com. Hapa na ripoti kutoka Arusha. Naitwa Godfrey Thomas Ng'omba.